Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhana jalla jalalu katupa neema nyingi katika dunia. Miongoni mwa neema hizo ni neema za matunda mbalimbali. Inama nushahid, tunapokuwa tunaona haya matunda mbalimbali, natadhakaru aljannata wa ma fiha, tunakumbuka yale, tunaikumbuka pepo na yale yaliyomo ndani yake. Allah subhana jalla jalalu anasema katika surati Ar-Rahman, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman, kwamba katika pepo zipo ndani yake matunda na mitende na makomamanga. Halafu baada ya hapo ikaja taaqibi ya Allah subhana jalla jalalu, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni neema gani ya Mola wenu ambayo nyinyi munaipinga hata mkasema kwamba hii haijatoka kwake, basi haifai kumshukuria Allah subhana. Tazama hili shamba lipo katika ardhi ya milima, lipo katika maeneo ambayo yana mawe, imezungukwa na mawe, lakini inatoa matunda yaliyokuwa makubwa, matamu, mazuri, yenye kila aina ya uzuri. Ukiyatazama matunda hayo yanakuchukua moja kwa moja na kukufikirisha kuhusu pepo ya Allah subhana jalla jalaluhu. Tasawar, Allah subhana anasema waladaina mazid, na kwa Allah mtukufu ndiyo kuna ziada. Tujitahi tufanye kheri, Allah subhana atatuzidishia neema yake. Wala in shakartum la azidannakum. Barakallahu fikum.